Yes, bado tunaendelea na taarifa mbalimbali za kimichezo baada ya kuangaza hayo kuhusiana na draw. Sasa tunaangaza mengineyo na tunafahamu kwamba ligi inasimama kwa muda mara baada ya matokeo ya Ijumaa ile tulishuhudia mechi ya Simba. Kuna mmoja ameulizia hapa matokeo ya Simba pamoja na Coastal. Anasema mnapitaje hivyo hata hamjawagusia hawa watu. Mwalimu George Ambangile, tupite kidogo kuhusiana na ule mchezo ili tuweze kuweka mzani pia sawa sawa, maana hatuwezi pia kupita bila kuzungumza.
Yeah.
Ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambao ulipigwa katika uwanja wa KMC pale Mwenge, ukiwakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba na clean sheet, naweza kusema rekodi yao ikiwa imetibuliwa katika upande mzima wa ligi. Wameenda mechi kadhaa bila kupoteza, lakini mwisho wa siku tukashuhudia Coast wakifanya comeback, kwa sababu kipindi cha kwanza tulishuhudia mchezo ukiwa umeegemea kwa upande wa Simba na hata mabao ambayo yalifungwa katika muda wa kile kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kila kitu kikaja kikatibuliwa, na pengine huenda ungekuwepo muda wa ziada tungeweza kuyazungumza mengine hapa. Nini ambacho kilifanyika kikawa win, na basi kwa upande mwingine Simba wakaweza kupoteza mchezo ule? Mimi nauita kupoteza kwa sababu tayari rekodi imetibuliwa.
Yani aina yenyewe tu ya mechi jinsi ilivyokuwa. Unaangalia ule mchezo afu unasema ni wamekuja uwanjani kushindana ama wamekuja kwa ajili ya, unaweza ukahisi labda ni mechi ya hisani, nikimaanisha kwamba level ile ya intensity ilikuwa chini sana, yani ilikuwa chini sana kwa timu zote jinsi zilivyokuwa zinacheza. Kwa kipindi cha kwanza pengine Simba, kwa sababu jinsi Coast walivyokuwa wamejipanga, watano ambao wanazuia nyuma, kuna wanne, mmoja anabaki nyuma, ni kama vile walikuwa wanawaambia Simba kwamba Malone pamoja na Hamza watakuwa na mpira wanavyohitaji, vyovyote watakavyo wanahitaji, lakini mkishavuka katikati ya mstari pale space mtakuwa mnapata tabu sana kuzipata. Na ndio maana kulikuwa na wachezaji kama watatu wote walikuwa wanacheza karibu karibu sana, Charles Ahoua, Jinawa, nani Mutale pamoja na Kibu, wote walikuwa kama vile yani wako karibu karibu sana, and then kule pembeni ndio walikuwa wanamwachia Kapombe na Zimbwe, wanakuwa kama wingers. So walichokuwa wanataka ni kwamba waliona Coast wanazuia na idadi kubwa ya wachezaji, kwa hiyo na wao wacommit wachezaji wengi sana kusogea juu, lakini sasa space ndo zilikuwa hazionekani sana. Lakini ukiacha space ni kwamba Simba walikuwa slow kwenye actions zao, yani ilikuwa inachukua muda mrefu sana mpaka mtu afanye jambo. Yani ukishaona watu wanazuia kwa idadi kubwa ya wachezaji, mpira mmoja unatakiwa move haraka sana, wachezaji inabidi mfanye movement ya haraka sana, ni lazima pia kuwe na runners. Nafikiri inawezekana kulikuwa pengine na mchezaji mmoja tu ndo ambaye alikuwa willing kufanya runs zaidi, Ateba, lakini wengine wote wanataka mpira mguuni. Kibu ambaye pia huwa anajulikana kwa kufanya sana runs anataka mpira mguuni, Mutale anataka mpira mguuni, Charles Ahoua anahitaji mpira mguuni. Kwa hiyo inakuwa difficult yani kuwafungua watu, na ndio maana hata ukiona magoli ambayo wamefungwa Coast ni magoli ambayo sio kwamba yametokea na Simba kuwa open up, yani kuwafungua kwamba pass move pass move, it's individual mistakes tu. Yani ukiangalia kama ya Matampi and then yule beki nani Viva, jinsi alivyonyanyua ule mkono. Kwa hata Fadlu baada ya mechi, mimi nakubaliana naye, alisema kipindi cha kwanza pengine Simba angestahili kuimaliza mechi pale pale, kwa sababu Coast walikuwa watoki nyuma, yani hata wakiupata mpira Simba wakiweka pressure kidogo tu mpira unarejea kwenye himaya ya Simba.
Yeah.
Kwa ule ulikuwa ni muda ambao Simba ni kwenda kwa damu kabisa, bwana tunaitafuta damu yenu kabisa, tuiue mechi hapa hapa. Nafikiri mimi na concern yangu kubwa ni ile speed ya mechi jinsi ilivyokuwa. It's so slow. Yani ukiwa slow sana unamruhusu mpinzani wako kujipanga. Kwa sababu Coast ilikuwa akiupata mpira akisema tu asogee afike kwa Maabadi, Hamza na Malone wanaochukua ule mpira. Then wakishauchukua unategemea pale action ya Simba iwe fast. No, inakuwa ni slow build up, slow. Kwa hata wale mawinga ambao walikuwa wamesogea wa Coast unakuta wanarudi haraka sana kwa mafullback wao, wote wanakuja tena wanajipanga, wanatengeneza block nzuri, inakuwa ngumu kuwafungua. Nafikiri Coast wenyewe ilichotakiwa sasa wanafikaje kwenye zone ya Simba? Yaani hicho ndio kilikuwa.